Karibu katika chaneli yako ya Familia Bora. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kushare chaneli yako pendwa. Viashiria 10 vya mwanaume muoaji. Hebu leo tuangalie viashiria 10 vya mwanaume muoaji. Katika maisha yetu ya kawaida tunategemea kwamba mtoto wa kike atakapopita miaka 18 ataanza kuwa na mategemeo ya kuolewa, ila itategemeana na mipango yake yeye mwenyewe, angependa aolewe katika umri gani. Tunawaza hivyo hata kwa mtoto wa kiume kwamba akishafikisha miaka 18 na kuendelea, tunategemea aanze kuwa katika mwelekeo wa kutaka kuoa. Ila ajabu yake kwa dunia ya sasa, wanaume wengi wamekuwa wakipenda kuwatumia wanawake na si kwa malengo ya kudumu. Na ndiyo maana somo letu la leo ni msaada mkubwa kwa mtoto wa kike kuweza kutambua huyo mwanaume ambaye yupo naye. Yawezekana ni mchumba, yawezekana wanaitana marafiki. Je, ana mipango gani? Viashiria hivyo ni kama ifuatavyo. Moja, atakuwa tayari kukuonya na kukuelekeza makosa utakayokuwa ukimkosea. Mwanaume ambaye ni muoaji hutamani sana mwanamke aliye naye awe vile anavyopenda yeye, na ikitokea kuna makosa madogo madogo yanayoona, hatapata shida ya kumshauri ni kwa namna gani abadilike na awe vile anavyopenda. Tofauti na ambaye sio muoaji, huo muda anakuwa hana. Mbili, si mtu wa kumlazimisha mwanamke kwa lolote. Mwanaume muoaji huamini mwanamke naye ni kiumbe kikamilifu ambaye anatumia utashi na akili zake, hivyo jambo lolote huwa hapendi kutumia nguvu, iwe swala la mapenzi, hata mkijifungia ndani. Endapo mtoto wa kike amesema hataki, mwanaume huyo humsikiliza. Endapo mtoto wa kike atasema hatazaa hadi waoane, mwanaume huyo atamsikiliza. Tatu, atakuwa huru na vitu vyake. Wanaume walio wengi anaponunua vitu hutegemea vitu hivyo viweze kudumu hadi baadaye katika maisha yake, na ndiyo maana endapo atapata mwanamke sahihi anayemwamini ataishi naye, atamwacha awe huru kwa chochote. Ila kama yupo naye kwa kuzuga tu, hawezi kuwa huru. Hatapenda ushike simu yake, hatapenda ujitawale na mambo kama hayo. Nne, hupenda kuongelea watoto mtakaowapata. Mwanaume yeyote mwenye ndoto ya kuishi na mwanamke fulani huanza kuvuta taswira ya miaka ijayo kwamba natamani sana mke wangu, siku tutakapooana naamini utanizalia watoto wazuri. Lakini ambaye sio muoaji, hata kama akizungumzia watoto, anapenda awapate kwa wakati huo, yaani mwanamke azalie nyumbani kwao. Ndio kitu ambacho anakuwa wanapishana. Tano, yupo tayari kumlinda huyo mwanamke wake juu ya ndugu zake. Kama ujuavyo, sio wanadamu kiukweli hatujakamilika. Mwanaume mwenye mapenzi ya dhati, hata kama kaisha mtambua mke wake mtarajiwa ni mwongeaji, hajui kupika, hajui kufanya kazi vile ipasavyo, lakini bado anakuwa hana muda wa kumwelezea mabaya yake kwa hao ndugu zake. Atakaa kimya huku akiendelea kumfundisha na kumkumbusha ni kwa namna gani inapendezwa iwe. Anakuwa akifanya hivyo kujenga hali ya upatanishi kwa hao ndugu zake, kwa kuwa kama Waafrika unapokuwa ukisikia sifa nzuri za mtu ambaye atakuja katika ukoo wenu, ni lazima utampenda. Sita, mwanaume muoaji hupenda sana kujua kuhusu nyumbani kwenu, hupenda kufahamu kila kitu, ndugu kama wapo na wanaishi vipi, wapo sehemu gani, asili yenu kiujumla na namna ambavyo wanaishi. Hupenda kuuliza hivyo kwa sababu anaamini pale mtakapooana hao ndugu ambao ni wa mwanamke watakuwa pia ndugu zake na atashirikiana katika mambo mengi sana. Hupenda kuwafahamu ili aweze kujipanga ni kwa namna gani ataiweza hiyo familia. Saba, hupenda kuwekeza kwa mwanamke vitu vya thamani na vya kimaendeleo. Mwanaume muoaji hana muda wa kumwazia tu eti ampatie mwanamke wake chipsi mayai, vocha, amtoe auti, wapigwe upepo. Lakini waoaji inapotokea anapowekeza hupenda katika masuala ya shule, kusaidia ujenzi ukweni, kutoa ushauri, wakati mwingine kutoa mtaji na mambo mengi ambayo ni msingi katika maisha. Chochote atakachokuwa akifanya, anaamini siku za usoni itakuwa faida pia na upande wake. Kwa mfano, inavyotokea amechangia kiasi fulani ukweni kujengwe, hata pale atakapopata watoto na mwanamke huyo, watoto watakapokuwa likizo kwa bibi yao watakuwa sehemu salama. Anapochangia shule inakuwa msaada, kwani mwanamke huyo anakuwa ni mama watoto na mambo mengine kama hayo. Kiashiria cha nane, hupenda kumtambulisha mwanamke huyo kwa marafiki, kwa ndugu pamoja na watu wanaomzunguka, hasa wenye mahusiano ya moja kwa moja na mwanaume huyo. Kiujumla, mwanaume akishampenda mwanamke huwa huru naye sana, haoni shida kuongozana, haoni shida mkikaa sehemu moja mkinywa soda, haoni shida hata wakati mwingine ukimpiga picha na kufanya chochote utakachotaka. Lakini ambaye si muoaji, ukitaka muachane, anza masuala ya kumpiga picha, kumlazimisha muongozane, kumlazimisha aje kwenu na mambo kama hayo. Kiashiria cha tisa ni mwanaume ambaye hupenda sana kuzungumzia kwa uzuri swala zima la ndoa, hata pale anapokuwa na mwanamke wake huyo mtarajiwa, humpa mifano mizuri kutokea kwa watu waliofanikiwa katika ndoa, na kupitia mifano hiyo huongeza nguvu na nia ya kwamba na yeye anatamani ndoa yenu hiyo tarajiwa ifike mbali. Tofauti na ambaye sio muoaji, muda wote huwalaani wanawake na kutoa mifano mibovu ya watu walioshindwa. 10, atakushirikisha siri za mipango yake ya maisha. Mwanaume anayempenda kwa dhati mwanamke haoni shida kumpa mipango yake iliyopo na mipango yake ya baadaye katika suala la kumiliki mali kama kununua gari, nyumba, vitu vya ndani na mategemeo kama hayo. Na wakati mwingine huomba hata ushauri anapoamua kununua vitu hivyo. Lakini endapo hana mapenzi ya dhati, hamwamini huyo mwanamke, hana mpango naye wa baadaye, hawezi kumshirikisha kwa chochote kile. Yote katika yote, swala ndoa ni swala la watu wawili waliopendana ambao wana nia ya kudumu. Si jambo la kumpenda mtu ndani ya mwaka mmoja, miwili ama 10. Kumbe ni jambo la kudumu hadi pale mtakapotenganishwa na kifo. Kwa maana hiyo, wakati mwingine si vibaya Kwa mtoto wa kike atakapoamua kuchukua muda kuweza kumwomba Mungu wake ili ampe mwanaume ambaye si tapeli lakini mwenye malengo ya dhati upande wake.